Unaweza kuwa sehemu mbili kwa wakati mmoja kupitia ulimwengu wa kiroho. Unaweza kuwa sehemu mbili kwa wakati mmoja. Wakorinto wa kwanza sura ya 5, Paulo anawaambia Wakorinto, eti kwa sababu sipo na nyie kimwili msidhani sijui kinachoendelea. Ninaweza nikanareti, ninaweza nikawaandikia kinagaubaga nani kafanya nini, lini na wapi, na alikuwa na nani, ingawa sipo hapo kimwili, lakini roho yangu iko na nyie. Apewe sifa Yesu. Wafalme wa pili sura ya 5, Naamani ameleta zawadi nyingi kwa nabii Elisha baada ya kuponywa ukoma kwenye mto Jordan. Elisha akazikataa fedha, dhahabu, shaba, mikufu, majora ya nguo, akazirudisha. Akasema mimi sitaki hizi. Naamani akaondoka nazo. Sema mimi nikuletea zawadi maana umeniponya ukoma. Basi mtumishi wa Elisha alikuwa pale, akasema huyu jamaa huyu vipi? Hatujalipa kodi ya nyumba na akataje hela? Akamshangaa sana. Naamani alipoondoka, mtumishi wa Elisha anaitwa Gehazi akapita mlango wa nyuma, akaruka kwenye migomba, akatokea kwenye mtaro, akapandia pale barabarani juu, akasimamisha gari ya Naamani. Akasema mzee amebadilisha mawazo, eti anaitaka ile hela. Naamani akasema mimi hainisumbui, nilimletea, chukua. Akabeba sanduku lote lenye fedha, dhahabu, shaba, mikufu, majora na kadhalika. Akaingia nalo kwenye shamba, akazika kwenye shimo, akafukia na majani ya mgomba, alafu akarudi sebleni. Elisha akasema, bwana ulikuwa wapi? Ah, nilitoka kidogo pale dukani kwa Mangi. Akamwambia, pumbavu, ulipoondoka roho yangu haikwenda na wewe. Hivi mwanamke akiwa na uwezo huo wa kusafiri na mume wake kiroho, itakuwaje? Utachepuka. Anakutajia mtu, anakutajia jina, anakutajia rangi ya nguo na chumba mlicholala, utarudia tena, mimi nakwambia. Na Mungu akupe macho ya namna hiyo katika jina la Yesu. Mbona hiyo mmeifurahia sana?
Ole mfumu zakomba.